Nasema dhahiri, Mungu anisaidie katika ile foleni tuliopo na katika ile safari tunayoiendea, mimi kwa kweli nikae nyuma nyuma kidogo, nisikae mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Na watu mwe mnaniombea kwa sura hiyo. Kwa nini? Kwa sababu jamani, hatujui maisha ya mtu yanakatika wakati gani, lakini mtu lazima wewe mwenyewe uwe umejiweka mazingira ambayo kwa kweli uyakusanye yala mambo. Hapa niliposimama naposema neno la Mungu linasema hapo kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kufikia kusema hayo maneno ni kazi ngumu. Kwa hiyo ndio maana namuomba Mungu anijalie muda mwingi mwingi kidogo, ili siku ya kusema nimevipiga vita vizuri niwe nimevipiga vita vilivyo vizuri, lakini pia niwe nimemaliza mwendo, lakini pia imani niwe nimeilinda. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, poleni sana na msiba huu, na Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Familia, tutaendelea kuwaombea, tutaendelea kushirikiana nanyi mpaka tutakapomaliza zoezi hili la kumpumzisha ndugu yetu. Mheshimiwa Rais, leo pia nimepewa heshima kubwa sana ya kukaribisha wewe ili uje uzungumze na Watanzania walioko hapa, lakini pia wanaotufuatilia maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, karibu sana uje utoe pole.